Naam, leo ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki wa Yanga Sport Club hapa jijini Dar es Salaam, na ikiwa ni siku ya mwananchi, wiki ya mwananchi. Na kama unavyoona leo hii hapa, basi nipo hapa katika uwanja wa Taifa nikuripotia matukio yote ambayo yanaendelea katika eneo hili, ikiwa ni siku ya mwananchi. Na kama unavyomuona jamaa huyu alikuwa amevaa kofia ambayo imetengenezwa kwa nyumba na akiwa amebeba nyumba ambayo ikiwa imenakshiwa kwa rangi za kijani na njano, akimaanisha kwamba yeye ni mwananchi. Na kama unavyomuona huyu mwingine naye amevalia, yani huyu ni mshabiki wa Simba akiwa amemvalisha mwanamume mwenzie nguo kubwa sana kumtengeneza na kutengeneza shape moja kubwa ambayo ni kama vile utani. Na usisahau ni kitu ambacho ni kawaida katika watani wa jadi kufanyiana matukio ya kuchekesha, kuburudisha, ikiwa ni moja kati ya mifuraha au kuhamasisha michezo Tanzania. Jamaa amevalia nusu kanzu na si na pajama la Kichina ili akiwa amemtengeneza mzee na shape moja kubwa, akiwa na baby mama wake akiwa anamfuta futa hivi. Ya hivi ni vitu ambavyo vinaendelea katika uwanja wa Taifa leo jijini Dar es Salaam, vikiwa ni vibweka ili kuelekea siku ya mwananchi. Na kama unavyoona jamaa huyo akiwa anaondoka na mbembeleza nini na kunywa maji, jamaa amevaa kanzu. Huyu mwingine naye akiwa ni kamanda amevalia gwanda ambayo imepambwa kwa rangi ya kijani ikiwa ina madoadoa ya njano. Huyu ni mwananchi moja kwa moja, huyu ni kamanda GSM kamanda, na huyu sijui ni Lambo, sijui ni Arnold Schwarzenegger katika msitu wa Vietnam. Ya, hivi ni vituko ambavyo vinaendelea leo hii katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya mwananchi, na leo ndio ile tamasha la mwananchi likiwa tuseme linatamatishwa au linaendelea katika maeneo haya. Basi usisahau kujiunga nasi Kasi Media kwa taarifa zote ambazo zinaendelea katika uwanja wa Taifa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.